Hapa tayari amefika mapema. Piga bonge moja la kuchumpa, lakini la kuchumpa inabidi litolewe kwa sababu linaweza kuwa lina kilo 5 za ziada. Anaambiwa Saulo, toa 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 la kuchumpa, la kupalama, vile vile hiyo t-shirt toa. Njoo kwenye mzani hapa tupime uzito jamani, kunoga, tuone uzito unanoga au haunogi. Kitu kidogo tu, panda kwenye mzani sasa, cheki uzito pale. Ehe, niambie hapo mkarafuti umepata kilo ngapi hapo?
52.5.
Kilo 52.5 kwenye mzani. Kwa hiyo anashuka kwenye mzani mpinzani wake Abdalla Muhumba. Unasubiri chini nini? Njoo juu kuhakikisha kama na wewe mwenzako yuko sawa. Nikikuita bondia mnakuja wote wawili. Kesho ndo napanda mmoja mmoja. Hapa lazima tuone kilo zimekaa vipi. Chuma hicho hapo. Ukimwona unaweza kusema labda timu ya Diamond Platnumz katika kucheza cheza mabreka. We gusa unase. Piga ngumi mtoto huyo. Hatari. Naye anaenda pale naambia toa na kofia, usije kofia kama imezidi uzito huyo. Anacheki kilo pale. Mkarafuu nipe kwa hesabu. 52.01. Kwa mantiki hiyo, mkarafuu unaniambiaje kuhusu hili pambano? Hii game naambiwa ipo, makofi mengi sana kwao. Wameweza ku make weight. Kesho wanapanda hapa hapa kuzichapa na mambo yatakuwa mambo. Sasa mnaposhuka chini mnaenda zenu pale kwa dokta. Mnaenda ku our face off kwanza, kumlazi, msikimbie, msikimbie. Yaani mimi nimewatest nyie mnaondoka kweli, mnaogopana nini? Njooni hapa, sogea mbele hapa. Sio mbali. Babu nawe cheki huyu. Bwana mvulie na wewe nani bwana? Kwani wewe amekavua nguo au wewe inamtosha aone? Wanaangaliana sasa. Ndio wewe kesho mimi nitakufanya uwe mrefu, mwambie mimi nitakufanya wewe mfupi zaidi, utanikoma nitakupiga mpaka uwe wape wewe. Wewe unijui mimi, jibu yangu wenyewe kama huku ambayo tutaona kesho. Yes, safi sana, wananyanyulia mikono mbele juu. Wako vizuri. Kabla mjaondoka, mawili matatu kwanza. Nikianza na kunoga. Kunoga kumenoga kujanoga?
Ah, kumenoga sana.
Kwa nini? Mtoto huyu hapa anakuambia atakupasua kesho, wewe unamwambiaje?
Easy work, man. Easy work, man.
Kiingereza, njoo baba ujibu huku. Mwenzako anamwambia is work man, is work. Wewe unamwambiaje is work au not work?
Ah, not work. Yaani kiufupi kwamba siongei sana. Hii kesi yani nimenunua kesi ya ndugu yangu. Hii kesi nitaimaliza mimi.
Kwa no network.
Yeah.
Asante. Mwenzako anamwambia is work, anasema no network. Kwa upande huu tunaye nani? Johnson Kiwia. Yeye atakuwa anazichapa na sio mwingine bali ni Kennedy. Hayo kwenye stage wote wawili njooni hivi sasa tupime uzito, tu face off, tuone kama ngumi zipo au la. Mabondia wote wawili tuje kwenye stage sasa hivi. Wamba hawa hapa. Cheki chuma hicho. Hatari. Kinataka kufanana na background na hivi kimepiga full black. Unaweza usikione. Alafu hiki kingine ukiona wembamba wa reli, na niambia kesho utaona shughuli yangu iko vipi. Kuna Kennedy hapo na Johnson Kiwia. Anaanza kupima uzito nani? Johnson, au sio? Damu ya chuma. Hatari. Hiyo damu ya chuma inakuwaje ikipita mwilini peshe tupu? Hatari sana. Haya, damu ya chuma, twende kwenye mzani tuone yaliyomo yamo. Ukimwona yeye kama ka light weight hivi. Mwanangu, sio mchezo. Twenzetu. Haya, mkarafuu nipe hesabu huko. 69.9 anashuka kwenye mzani. Hatari. Bado ndugu yangu kujitamba bado. Subiri kwanza. Hey, haya mpinzani wake naye anaenda hapo. Mwanaume huyo mwenzako anakuambia yeye damu ya chuma. Na hichi chuma vipi? Maana hichi chuma. Ngapi huko mkarafuu? 71.8. Je, pambano hili lipo mkarafuu alipo? Hili pambano jamani lipo, makofi mengi sana kwao. Tuje mbele tu face off hapa kidogo, tuangaliane tuone kama tuko tayari kuweza kupambana. Muone anamwambia bwana, hey, alitaka kuruka pale. Hatari. Anacheka. Huyu mwingine anamwangalia kama mwalimu wa English hivi, anamwangalia na beta kuchapa. Anambia wewe uniwezi, nitakudania hizo nywele. Hatari, anamwambia unaona mkono huo? Anamwambia wewe ni studio nini? Huyu jamaa kaganda kama sanamu, yani haogopi ateteleki. Hatari. Hai, Ngoja tuongee mawili matatu kwanza. Jamani, mimi nakuja kuongea tu hapa, sio mkaleta maneno yenu bure. Mwamba kwanza vipi? Mbona kama umeuchuna tu? Huyu bwana akakufanyia mambo yote hapa, lakini wewe kama au uongei wewe mtu wewe.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, kiafya niko salama, niko poa kabisa. Kwa sasa hivi muda uliobakia tena sio wa kufanya mazoezi. Hapa kilichobaki ni kazi tu. Kwa hiyo kama hujafanya mazoezi siku zote hizo, subiri kesho kitakachokukuta. Lakini mimi ni mwaze tu mpinzani mwenzangu kwamba atulie sasa hivi, aende akarelax, yale ashibe. Si unajua, ili kesho tukikutana basi tuonyeshe mchezo mzuri ili Watanzania wafurahi waone mchezo mzuri. Sisi bado ni mabondia wachanga katika tasnia ya boxing kwa ujumla. Lakini asisahau kwamba mimi ndo Tyson wa Keko.
Tyson wa?
Wa Keko.
Sifa ya Keko mimi naijua. Kuna siku stendi walinifanyia kitu pale sisemi. Ila huyu bwana anakuambia Tyson wa Keko, wewe unamwambiaje? Height inasumbua au ndo utatumia hiyo kumchakaza?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo kunifikisha salama sehemu hii ya Warehouse Masaki. Cha pili, kesho nampigia mziki, lazima ucheze huo mziki.
Mziki gani?
Mtauona
Singeli, blues, reggae, hip hop au upi?
huu, nampigia blues.
Baba zero distance anakuambia kama pitu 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 uchomoki, unamwambiaje?
Tutaona kesho kama nitacheza.
Jamani, pambano lipo. Anasema kesho ataona kama atacheza hiyo blues au la. Mimi nawatakia kila la heri, mnaweza kusonga mbele sasa, au sio? Kesho ndio siku tuone yaliyomo yamo, blues itachezeka au la. Tunaenda katika pambano linalofuata hivi sasa. Huyu hapa Yusuf Metu, yeye akiwa anapigana na sio mwingine bali ni Maisha Samson. Wote kwenye stage hivi sasa. Wanaume hao. Mmoja katoka mbali sana. Mwanza. Na mwingine anamwambia mimi nione hivi hivi. Mimi na nyota tatu, hizo nyota utajua za nini? Kama ni za boxileki, kama ni za serikalini utajua wewe, lakini kesho ndio tuona shughuli. Haya, Yusuf Metu, upo tayari? Anapanda pale kwenye mzani. Vya mfukoni toa, maana vinaweza kuwa vimezidisha uzito. Mshikieni jamani vya mfukoni. Simu, umeona? Simu kilo 2 ile. Waleti. Hata hela utaikuta tu, hamna shida. Hapa kama counter ukiacha asubuhi hata kesho kutwa unatoka unavikuta. Haya, tupande kwenye mzani, tunaenda pale. Mkarafuu, nipe hesabu ndugu yangu. 74.6. Chuma cha reli hicho kinashuka. Mwamba mwingine naye anakuja hapa, anambia subiri nikuonyeshe wewe. Anasaula saula, usije ukasaula vyote tu. Saa inaweza kazidi uzito. Huo uzito wa shingoni vipi? Yusuf Metu saizi anakuja Maisha Samson. Hatari. Anapima uzito pale. Ngoma inaenda inarudi, inaenda inarudi, inaenda imeganda. Ngapi hapo? 77.2. Kwa mantiki hili pambano lipo walipo. Pambano lipo walipo. Hili pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Kabla hamjavaa nendeni pale mbele face off. Face off muangaliane kwanza hapo. Vyuma hivi hapa. Anaambia wewe usinitishe na hiyo nani yako. Ambia mimi hata mimi ninazo vile vile. Wewe una nini bwana? Ambia hiyo cheni yako yenyewe kesho naingoa. Ndio unijui mimi. Unaona ile pozi langu ndio kesho nitakupiga hivi hivi. Bwana ile mikono juu pale. Pambano hili tumeambiwa kesho lipo kama kawaida. Tunasonga nao mbele. Kabla hujaondoka, Mwanza Mwanza kama sijakosea hii. Wananchi hapo na kuangalia, mpinzani wako huyu hapa anakuangalia afa anakutafunia jojo kama vile atavyokutafuna kesho anavyodai. Wewe unamwambiaje?
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hapa nishamaliza maandalizi, nampiga KO tu, sina maneno mengi, nakula vizuri, nafanya sana ibada, napumzisha mwili, nafanya sana mazoezi. Kwa hiyo nampiga KO tu, haina maneno mengi.
Raundi ya ngapi?
Hii nawapalaza mashabiki wangu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, toboi, tunamaliza shughuli.
Babu. Si uache tu raundi ya 4 ukae, anakuambia. Wewe unamwambiaje?
Nishamsikia huyu kijana, maneno yapo tu kwenye kikanga, maneno mengi sana ya kila aina, lakini nishafanya mazoezi ya kutosha. Waga mara nyingi mimi sipendi kuongea mengi sana, ila maneno yanakaa ulingoni, kila kitu kipo ulingoni, majibu yapo ulingoni.
Kila kitu kipo ulingoni, majibu yako ulingoni. Watu wa Mwanza wanakuangalia, unawaambiaje? Anasema yeye anakufumua, haongei sana.
Bana, watu wa Mwanza wote najua ambao hamjapata nafasi ya kufika hapa nyumbani, hapa Dar es Salaam tumefikia mtaa mzuri tu, mtaa wa Temeke, tumepokelewa mtaa wa Njaro, unatuwakilisha vizuri, mashabiki wa kutosha. Tunaenda kumpiga mtu KO. Lipieni ving'amuzi, chukueni Pepsi yenu ya baridi, mkae mtulie, mnywe Pepsi, muone ninavyocheza ngumi na ileta radha mpya kama mnavyojua. Shomari Kimbau katukumbuka Mwanza, tunaenda kuonyesha kwamba vipaji vipo, tunampiga vizuri tu KO zuri tu Samson, maisha sumbui, maisha tunayataka na yeye ndo anayo. Tunampiga, tunachukua maisha.
Maisha yetu yanachukua kwako, ndio unakubali shehe wangu kweli.
Shida, hakuna shida, acha aimbe taarabu tu, lakini taarabu zake zitaishia ulingoni. Sina kama maneno mengi. Taarabu zake zote zitaishia ulingoni. Mwacha aimbe taarabu, taarabu nyingi sana, mwacha aendelee kuimba.
Babu naambia wewe kidole juu, kesho mtaonana. Asante. Twenzetu tukapime afya pale, tukae vizuri, maisha yaweze kuendelea. Haya, tunasonga mbele sasa hivi. Yeah. Huyu ndio anamuita tajiri wa boxing, sio mwingine, huyu ni kama vile Mayweather hapa Tanzania. Huyu hapa namleta kwenu kwenye stage sasa hivi, sio mwingine bali ni Shabani Kaoneka. Yeye atakuwa anapigana na sio mwingine bali ni Jailan Muhammad kutokea kule Mogo. Twenzetu kazi. Ndio hao wanapanda juu sasa. Shabani Kaoneka. Umeona bwana, subiri kidogo usipande kwanza, wataalamu waje na mpinzani wako bwana Muhammad Jailani naye mguu halisi hatari. Haya, Shabani unaona kavaa rangi za ubingwa wakati yeye ni naniliu au umeama baba? Anacheki uzito pale, anaangalia 72.2. Haya Jailani, zamu yako na wewe panda pale. Lugulu rahisi huyu hapa. Ana ngapi? 72.3. Pambano hili lipo alipo? Pambano lipo. Njoni mbele hapa face off. Mtazamane kwanza. Shabani itabidi tu ndo kazi yenyewe hiyo. Mnaangaliana kwanza vipi kama unatamaniana hivi mapema. Yaani ukiangalia kwenye sura zao kuna kisasi, hichi kisasi kinatoka hapa. Subiri kwanza Shabani. Huyu ngoja unyanyue mkono juu. Pambano lipo. Yaani hataki kuangalia mbele, yeye anamtaka mpinzani wake tu. Yaani kama ana hasira naye. Bwana Shabani usiondoke. Shabani kagoma. Njoo njoo kidogo bwana. Njoo kidogo. Hutaki kuongea vipi bwana? Kesho sio mbali. Karibu hapa. Sogea mbele, sogea mbele bwana. Shabani, sasa kwa nini wewe hutaki kuongea afu unamwangalia kama una kisasi naye hivi? Inakuwaje kwaje?
Unajua watoto wa Morogoro wananizoea sana, afu washaona kama hii ndio njia, ndio maana sitaki kuongea nao, sema tuongee kesho.
Msikilize basi atachojibu hapa, usiondoke.
Sina shida ya kumsikiza, hata mimi nitamsikiza kesho.
Babu anasema kama umemzoea sana, hataki kuongea na yeye, na yeye anashuka, afu kesho anakuja na kufunua vile vile. Lugulu unasemaje?
Amkulu wangu ta amsindile mwakago. Bwana tushukuru Mulungu mpaka sasa dakika 90 zimala kwamba na iruvi uche tutende kazi kwamba yeye kajike matajiri. Tajiri siku zote wakuyagana kisukari, pressure. Kwa hiyo kesho kama yeye tajiri wa boxing basi namuomba apumzike kwa sababu sukari imemzidi. Waluguru sisi kazi yetu tunakula maboga, magimbi tunapeleka kwa kuyabimbilisa tu mjomba sokoni, tunayakuta sokoni.
Ya kubimbilika.
Tuyabimbilisa mkulu wangu. Kwa hiyo iruvi wosi Waluguru wosi Tandale Temeke wosi mze mlole twatumlaga yoke migwa tajiri ane sukari.
Na wale wanaoangalia Azam TV
Wale Azam TV wale Kinole Kibogo Anyachiro Matombo Mgeta Osiko. Tole ni visembuzi benu lero iruvi mlole Shabani Koneka tajiri wa boxer yolonga manye ye kanagonda manye wao sukari lo manye choni iruvi tombimbilisa kulu wangu dimaladi tubate iruvi.
nimekuelewa. Anasema Shabani Kaoneka kwa sababu ni tajiri basi ana kisukari. Shabani Kaoneka kama tajiri basi naye low pressure iko juu, kwa hiyo kesho atamfunua. Nimesema vizuri, nimekosea? Ndivyo hivyo hivyo. Asante, tunasonga mbele sasa jamani. Tunakosonga huku mbele mambo yanazidi kuwa mazito, kwa sababu hizi bout zilizobakia zote ni bout ambazo ni za kugombania mikanda. Kwanza hizi mbili zinazokuja nagombania mikanda hapa hapa Tanzania, wakati mbili za mwisho ni za WBO. Na sasa naenda kumleta kwenu huyu hapa kwenye stage hii, uzani wa juu kabisa, sio mwingine ni Hamadi Jongo aka Jongo Jongo, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni heavyweight 2. Huyu hapa ni Alphonse Mchumia Tumbo, lakini achumii kwa tumbo, anachumia kwa kutumia ngumi zake kwenye stage.
Ubingwa wa TPBRC utakuwa unagombaniwa siku ya kesho, ambapo utakuwa ni wa round 10. Yes, Jongo Jongo huyu hapa. Siku za nyuma tulikuwa tunapiga story, leo kaja sura tofauti, sio yule niliyomzoea. Ina maana anataka kuua mtu huyu, hatari namna hii. Haya, anamsubiri mwenzake naye anakuja, mchumia tumbo, vipi, uko vizuri? Mwenzako anapanda kwenye mzani hapo, uchungulie. Twenzetu Jongo Jongo, tuone uzito upo au upo. Naam, mkarafu ngapi hapo? 87.5. Jongo Jongo, naomba tushuke chini tumpishe mpinzani wako, naye anakuja mchumia tumbo, lakini anachumia kwa kutumia ngumi. Utafikia anaenda kuendesha zile boti za baharini, sio mchezo. Chuma hiki hapa, mguu kiazi, mkono kiazi, hatari. Anacheki pale uzito. Mkarafu tuna ngapi huko? 93.2. Pambano hili lipo alipo? Pambano hili lipo na pambano la mkanda wa TPBRC. Mkanda wenyewe ndio huu hapa. Tusogee mbele tuangaliane kama tuko tayari kuweza kupambana siku ya kesho. Mchumia tumbo kama anataka kuanza sasa hivi hivi. Alafu Jongo anamcheka, anambia bwana mdogo wewe mimi unijui wewe. Anambia utaona. Mchumia tumbo anambia aisee huyu jamaa angejua mimi Idi Amin. Atakoma kesho. Wanaangalia mbele yule mikono juu jamani, makofi mengi kwao, pambano hili lipo kama kawaida. Yes, Jongo Jongo kwanza kabla hujaondoka mchumia tumbo hapo hapo mlipo. Jongo Jongo, mbona unamwangalia mwenzako afu kama unacheka hivi? Yaani kuna nini ambacho mimi sikijui?
Napenda sana huu mchezo sababu lazima tuonyeshe furaha na upendo. Yeah.
Fulana upendo wakati unaenda kumgonga mwenzako nako.
Hamna, sisi tunaenda kama harusini tunaona.
Kesho ni kama harusini.
Kama harusi kwa sababu kwa namna jinsi tulivyojiandaa sisi tunaona kama tunaenda harusini kesho.
Kwa upande wake yeye, upande wako wewe tu.
Mimi upande wangu mimi naona kama kwenye sherehe tu harusi. Yeye sijui kama anakuja vitani, sijajua vipi, lakini mimi naona kama naenda kwenye sherehe kesho. Yeah.
Mchumia tumbo, mchumia tumbo uko wapi? Mwenzako anakuambia kesho anaona kama vile tunaanza na meza ya meza kuu, baada hapo utapata meza ya wazazi, baada ya meza ya wazazi wengine mtanyanyuliwa meza moja baada ya nyingine. Yaani ndio tunavyokuwa na kufumua, ndio alichokisema huyu bwana. Wewe unamwambiaje? Yaani kesho anasema ndoa, anakuoa. Wewe unamwambiaje? Tuangalie mbele kule pia kamera zikuone.
Unajua, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kufanikisha ili pambano kuwepo. Maana ile sintofahamu kama pambano itaka kufutwa fulani hivi, tulikuwa kama tunaumwa wengine tuliofanya mazoezi kwa ajili ya kitu. Nimshukuru Shomari kwa sababu kambembeleza sana Jongo Jongo mpaka kufuata limechi. Marudiano haya Shomari kafanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani nisiongee mambo mengi sana, niwashukuru kwanza walimu wangu kwa ajili ya maandalizi na jimu nzima Mavitus, Juma Wesu Tasom Kebezi pamoja na Mohamed, bila kumsahau Mbade Mbade walikuwepo wakinitengeneza. Kwa hiyo nina makocha na meneja wangu wa Jambo Bay alihakikisha nikilala vizuri na kula vizuri. Kwa hiyo nasema niwashukuru mpaka kufikia siku ya leo, ni asilimia zote naamini kwamba mapigano yashafika. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wanaopenda masumbwi wakae mkao wa kula, kwa sababu tumejipanga kupigana, na mchezo wa ngumi sio vita kama tunaenda kushika bunduki. Tunakuja kuonyesha ladha, nani kafanya vizuri na nani atakuwa vizuri zaidi. Jongo Jongo nadhani hii ni mechi alishinda na mimi nakubali. Sasa saizi watu wakae mkao wa kula kwamba nini mchumia tumbo alichokuja nacho. Nilimpandisha mwenyewe, nitamshusha mwenyewe.
Baba ulipandishwa mwenyewe kama mlingoti na atakushusha chini kama bendera. Maneno yake. Wewe unamwambiaje?
Mimi cha kumwambia kama mchumia tumbo, kwanza yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Muumba mbingu na ardhi na vitu vyote kwa mikono yake. Pili pia nishukuru uongozi wangu wa Sharifu Boxing Gym kwa kuniandaa na kunisimamia mpaka hapa nilipo, nipo timamu. Ya pia vile bila kusahau jeshi la polisi wilaya ya Bagamoyo, akiwepo Afande Jalome, wametusimamia kikamilifu katika kuandaa kuja kwenye. Mimi simtishi wala simuhofishi kwamba huu mchezo tunaoelekea safari hii nilimpiga mwenyewe anakili alikubali, lakini safari hii simpigi bali nitamwadhibu.
Babu kesho utaadhibiwa, kesho utapigwa, tutajua siku ya kesho. Mnaweza kwenda kupima afya sasa, au sio?
Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu, ubute ulipo.
Ndaga baba. Tomorrow sio mbali kweli.
Ashraf itakuwaje? Unamwambiaje?
Mimi namwambia kama amefanya mazoezi apande ulingoni, kama hajafanya agaili.
Wanakuambia sio vitisho. Ashraf, nakuomba ndugu yangu mbele hapa.
Wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi Mwabulambo. Kabla hujaenda kwa Ashraf, nataka nimuulize swali moja hapo Haruna Swanga.
Ndio.
Atuambie amejiandaa vipi kuhimili body punches za Ashraf Suleiman, moja kati ya body punches wazuri sana.
Umesikia swali hilo? Umejiandaa vipi kuzimudu punches za Ashraf?
Body punches, body punches, body punches.
Body punch, kwa sababu ana body punch, anasema akipiga ni sawasawa na gunia la mahindi limekukuta tumboni.
Maneno ya kwenye kanga tunayaacha kwenye kanga.
Ulingo ndio utaongea. Mimi mwenyewe pointi yangu ataifurahia. Babu anasema hakuogopi na atakuchapa na ulingo utaongea. Ashraf, wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia kwetu vya tarabu kidumba ku beni zote zisi mimi nimeziacha, ila tu afahamu kwamba anacheza na mtu anaitwa G2K. G2K atatafsiri mara takriban labda mara 6. Jitu kubwa, jitu kamili, jitu la kupiga mikuki. Mbavu zake naziomba siku ya kesho.
Babu anaomba mbavu zako siku ya kesho, anasema atazipiga, alafu utakuwa kama kile chakula cha kuagiza kinaitwa ribs.
Mimi ndio najua, mimi siongei kitu kwa sababu namwachia sana Mwenyezi Mungu. Sisemi nitamuua, sisemi nitampiga KO, ila ulingo utaongea, mazoezi yataongea.
Asante sana, ulingo utaongea, mazoezi utaongea. Na nikiangalia nyuma yake watu hawacheki, basi niache waende, nisije nikauliza maswali mengi hapa na mimi nikapiga matumbo. Aida, ni majibu yako nadhani umekwisha yapata. Tunasonga mbele kama kawaida, pambano ambayo itafuata baada ya hapo.
Naam, huyo ni Naam, wasiwasi Babu Lambo.
Mbele Aidan. Naam.
Bila shaka yote inazidi kupanda hapo chini. Wasiwasi.
Yes, mambo sio kidogo. Hapa mambo ni mazito. Matarumbeta anapiga kule, lakini Wamba ndio anaenda kupima uzito.
Huyo mtumia tumbo si uzito wako kabisa huyo.
Hatari.
Kweli kufanya kitu barikiwa kwa uwepo wa ubingwa wa mkanda wa WBO, ubingwa wa Afrika. Kwako wasiwasi Mwabulambo.
Naam, tuko vizuri kabisa. Na tarumbeta anaendelea kuwika, na nikiangalia nyuma yangu namuona tayari Amiri Matumla ameshafika kwenye ulingo akiwa anawatuliza watoto matarumbeta, anaambia tulieni, tulieni, zamu yangu sasa. Lakini vile vile kwa mbali na mwana papa sio mwingine bali ni Rega Mapasho, naye akiwa anakuja juu ya stage kuja kupima ile uzito na kuweza kama kufunuana na sio mwingine bali ni yule Amiri Matumla. Itakuwa vipi? Zile ni ngumi zitapigwa kwa nafasi ya wapi hapo, sio pengine bali ni the warehouse. Haya sasa, wanaume hapa washafika, wanauliza maswali vipi? Mambo yote yako vizuri? Hapa nitamwomba Matumla yeye asisaule zaidi hapo aliposaula, kwa sababu akisaula zaidi itakuwa ni sio tayari. Tayari. Vaa tu, vaa baba, vaa tu, haina shida, wewe vaa tu. Naam. Vaa tu t-shirt nyepesi. Haina shida. Tunaenda kwenye mzani kwanza. Maana muda huu wako nyumbani wanaangalia. Kwa mbishi. Haya. 69.7. Haya mimi unaweza ukashuka. Unaweza kuvaa pensi ushapima. Unaweza kuvaa pensi yako kama kawaida. Maana sasa hivi ndio kwanza kutoka shule wanaangalia tu. Twenzetu. Regan Pasho. Ana ngapi bwana Regan?
69.01.
69.01. Naye anaonyesha kwamba yuko tayari kupambana. Njooni mbele hapa tu face off. Tuangaliane kuweza kuonyesha kwamba tuko tayari kupambana. Mbona mimi nitakutia rasta kama zangu, wewe haina utanijua mimi ni nani, nitakuchapa mpaka ukome. Pambano hili hapa DRC Congo Tanzania wananyanyua mikono juu kuonyesha pambano hili lipo kama kawaida. Nani atakuwa nani? Kabla hajaondoka ndugu zangu, mambo mawili matatu kwenu, tukianzia na mtoto wetu mwenyewe wa nyumbani Matumla. Matumla jina Matumla kama mzee wetu, maana sio kwa Matumla, kumbe maneno tu. Mwambie hapo Matumla wako.
Nashukuru kwa sababu ngumi itakuwa nzuri, atakubali. Atakubali. Utamu ngumi ataiona. Anajua hajawahi kupiga, atapiga. Kesho ndo atajua uchungu wa ngumi uko wapi.
Anakuambia kesho nafasi ya ngumi utajua uchungu wa ngumi unatoka wapi.
Ndio maana anasema utamtafuta baada ya pambano na nishaenda lala tayari.
Haya basi, ameisha hayo na kutafuta baadaye baada ya pambano tushuke chini.
Wasiwasi, wasiwasi.
Mambo sawa. Naam Aida.
Kabla ya shuka Amiri Matumla, maswali yamekuwa mengi sana.
Matumla.
Ana uhusiano gani na Gwiji Rashid Matumla?
Njoo kidogo, kuna swali kutoka kwa Aida hapa. Unaulizwa wewe na Matumla mna mahusiano gani? Hiyo tunamjua sie.
Matumla Rashid ni babangu mzazi. Ndio hivyo. Mimi mwanawe Rashid Matumla.
Anasema yeye ni mtoto wa Rashid Matumla, ataonyesha kazi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Mimi sio mpinzani wako, mpinzani wako yule. Sio kwa mfumo bure yule. Bwana wangu ni Matumla. Haya Aida, tunarudi kwako kwanza tukiweka mambo sawa.